Vifo na uharibifu wa miundombinu ndio taswira iliyopo kwa hivi sasa katika uwanja wa vita. Mapigano kati ya Urusi na Ukraine yakiingia siku ya 831. Siku za hivi karibuni, baadhi ya matukio makubwa yaliyoripotiwa ni pamoja na uharibifu uliofanywa katika mji wa Dnipro uliopo nchini Ukraine. Hii ni baada ya Urusi kurusha makombora yaliyopelekea majeraha kwa takriban watu 8 na kuharibu pakubwa miundombinu katika mji huo. Hayo yanajiri katika kipindi ambapo Andriy Yermak, mmoja kati ya wakuu katika serikali ya Ukraine, akieleza kuwa hatua ambayo imechukuliwa na Marekani kwa hivi sasa kuruhusu Kiev kutumia silaha zinazotoka magharibi zitasaidia pakubwa Ukraine kupigana kikamilifu na taifa la Urusi, hasa kwa kurusha makombora ambayo yatakwenda katika uwanja wa adui na hivyo kuifanya Ukraine kuendeleza ulinzi katika mipaka yake, hususan katika eneo la kaskazini mashariki la Kharkiv. Taifa la Ukraine limeweka kumbukizi ya kuwakumbuka maelfu ya watoto waliouawa katika mapigano tangia Urusi ianze mashambulizi makubwa mwezi Februari mwaka 2022 katika ardhi ya taifa la Ukraine. Wito nao unatolewa kwa mataifa ya magharibi kuendelea kusambaza dhana za mashambulizi kwa taifa la Ukraine ili Ukraine iweze kushambuliana vikali na taifa la Urusi na kuzuia maangamizi zaidi yatokanayo na mashambulizi ya makombora yanayofanywa na taifa la Urusi katika ardhi ya Ukraine. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa zaidi ya watoto 600 wameuawa kutokana na vita hiyo, lakini wachambuzi wanaeleza kuwa idadi hiyo ni ndogo zaidi ukilinganisha na kile ambacho kinaonyeshwa kuwa huenda takwimu ni kubwa zaidi. Marekani na washirika wake wa G7 kwa hivi sasa wanatafuta pesa zaidi kwa ajili ya kuisaidia Ukraine katika kupata kiwango kikubwa cha pesa na dhana muhimu kwa ajili ya kuendeleza mapambano dhidi ya taifa la Urusi. Marekani inasema kuwa itaendelea kujadili zaidi na kutoa msimamo katika mkutano wa G7 unaotazamiwa kufanyika nchini Italy tarehe 13 na tarehe 14. Hayo yanajiri katika kipindi ambapo ofisi ya rais wa taifa la Ufaransa Emmanuel Macron imesema kuwa imefanya majadiliano na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika mji wa Paris siku ya Ijumaa, na katika majadiliano wawili hao waliweza kujadili masuala mbalimbali ambayo yamelenga kuendeleza ushirikiano na taifa la Ukraine. Wakati hayo yanajiri, waziri wa mambo ya kigeni wa taifa la Urusi Sergei Lavrov amesema wanajeshi wa Ufaransa ambao wanatazamia kutoa mafunzo ya kijeshi kwa wanajeshi wa taifa la Ukraine sasa watalengwa moja kwa moja na mashambulizi ya taifa la Urusi. Mpaka hivi sasa hakuna taarifa rasmi ambazo zimetolewa zikieleza kuwa kuna wanajeshi wa Ufaransa ambao wanatoa mafunzo kwa wanajeshi wa taifa la Ukraine, lakini taarifa kutoka Kiev wiki iliyopita zilibainisha kuwa kulikuwa na mazungumzo yaliyofanywa kati ya rais wa Ukraine na rais wa Ufaransa kuhusiana na mpango huo. Taarifa iliyotolewa na Sergei Lavrov imebainisha kuwa mafunzo yoyote yatakayotolewa na wanajeshi wa taifa la Ufaransa nchini Ukraine itakuwa ni halali kwa Urusi kupeleka mashambulizi moja kwa moja dhidi ya wanajeshi hao. Hii ni baada ya taarifa iliyotolewa na Ukraine ikieleza kuwa kulikuwa na jitihada zinazofanywa kwa taifa la Ukraine kutafuta usaidizi wa mafunzo kwa wanajeshi wake kutoka katika vikosi vya taifa la Ufaransa. Katika taarifa yake alibainisha kwa wakufunzi wa taifa la Ufaransa na fikiri mpaka hivi sasa wapo katika mipaka ya taifa la Ukraine, alibainisha Lavrov katika taarifa yake. Mmoja kati ya wakuu wa juu katika ngazi ya jeshi la Ukraine wiki iliyopita alibainisha kuwa hivi karibuni wanajeshi wa taifa la Ufaransa wataelekea nchini Ukraine kwa ajili ya kutoa mafunzo katika vituo vya mafunzo vilivyopo katika taifa hilo. Kwa upande wake, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alibainisha kuwa hatozungumza lolote juu ya hilo na akieleza kuwa ni uvumi na hakuna makubaliano yaliyofikiwa. Kwa upande wa ofisi ya Macron siku ya Jumanne ilibainisha kuwa haitoweza kuzungumza chochote juu ya matamshi yaliyotolewa na Lavrov Kwa sababu hakuna ushahidi juu ya wanajeshi wa Ufaransa waliopo nchini Ukraine kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa vikosi vya jeshi la Ukraine.